Mimi nataka tuwe kizazi chenye ufahamu.
I want us to be a generation of understanding.
Hata mtu akija akitupigisha kwata lake lisiloeleweka, tutafanya tu kwa kumridhisha.
Even when a person comes,
Kwa sababu sasa akishakuwa hapa tutafanya.
we'll please him because we are here.
Weka mikono juu.
Raise up your hand.
Rusha, rusha.
Raise up your hand.
Hiki. Shusha vya juu vije chini, tutashusha vya juu vitakuja.
We descend everything that is above.
Shusha vya juu vije chini, tutashusha.
We descend everything that is above.
Msiache kufuata maelekezo.
Follow the instruction.
Inakuja chini.
Amen.
Alafu mwisho akimalizia tunamwambia tumekuelewa.
We have understood you.
Sisi tutafuata fact.
Tutafata ukweli.
Tumeelimika.
We are educated.
Wewe unafikiri bahati nasibu yako mangapi hapa mjini yanayotangaza kila siku tunatoa pesa, utajipatia, utajipatia, utatoa pesa.
You get by betting.
Tuna hela za kutosha za kubeti.
We have all the money for betting.
Lakini tumechagua kutokufuata huo ujinga.
But we have decided not to follow that foolishness.
Tunaziimarisha fikra zetu zijifunze kupanga mikakati ya kuleta maendeleo badala ya kuvizia mawazo ya mtu mwingine, sisi tuyadake hapo tujipatiemo.
We make fame of our minds to learn to plan strategy of bringing development instead of going the thoughts of the other and grab a pot it.
Hiyo haina tofauti na uwizi.
That is no different from theft.
Kwamba sasa tumefika mahali hatuna akili za kuplani namna ya kufanya mambo, ndio tunajaribu kuvizia mtu ambaye amejikusanyia vitu vyake, sisi tukampore.
We have reached a point kupanga, we want to grab and take the thing of the other person.
Haina tofauti. Wewe umetoa elfu moja alafu unapata milioni 10.
You get 10 million.
Si mwizi tu wewe.
You are a thief.
Ndio maana bahati nasibu haiko kibibilia.
That's why betting is not in the Bible.
Najua kuna watu wako hapa ni wataalamu wa kubeti.
There are people who are here. They are professionals in betting, kubashiri.
Alafu namsikia anasema kwani nikishapata nikileta fungu la 10 mchungaji utapokea?
When I get 10%, will you receive?
Mimi fungu la 10 nitalipokea.
I will receive it, yes.
Kwa sababu haliandikwagi kwamba ni la kubeti.
It's not written that it is of kubashiri.
Lakini ninachojaribu kukusema,
What I want to say,
yani brain ya mtu ambayo inawekwa kwenye mfumo sahihi ni better than brain inayowekwa kwenye ujanja ujanja.
the brain of a person that is put in the right channel, it is better than a person who is put in a trickery.
Kwa sababu iliyo sahihi ikija, ujanja utapigwa chini vibaya sana.
When a right mind comes, the trickery will be overtaken.
Watu kipindi cha Magufuli walikuwa na hali ngumu sana.
In the times of Magufuli, people had difficult times.
Kwa sababu wengi waliishi kwa ujanja ujanja.
They lived in the tricks.
Sasa mzee akaja wa kunyoosha.
The one to straighten came.
Kila mtu ale jasho lake.
Any person to eat according to his sweat.
Hapo ndipo watu waliozoea kulamba majasho ya watu walipopata chungu.
That is when all those people who went upon the sweat, they got the salt.
Nakwambia.
The soil.
Kwa sababu kuna watu walikuwa tu pa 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 amepata deal ta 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 milioni 10, milioni 20 zaingia kwenye account.
Ta, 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 they got a deal 10 million, 20 million in account.
Unamkuta tu pale anacheza karata. Anabadilisha joka, anaweka ya.
They are playing cards.
Wewe unajiunga na wenzako, kumbe mwenzako ashaingiza milioni 20 asubuhi.
He has entered 20 million in accounts, truly.
Kabisa. Sasa hiyo biashara ikakatika.
That business cut off.
Ndio unaona jamaa, suruali inadondoka.
You see people, the troll was dropping.
Inabidi aifunge na kamba.
He has to tie it with a rope.
Sasa mimi nataka wewe ukae kwenye kweli.
Be in the truth.
Ukae kwenye ufahamu ambao unakuimarisha kila itwapo leo.
Be in understanding that makes you firm.
Na utakuwa ni mtu wa namna hiyo.
And you'll be a person of that kind.
Wangapi wananielewa?
How many understand?